Mmoja, Yesu Kristo, Mwana wa Mungu. Yuko na Roho mmoja, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu.
Turudie tena.
Kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Yuko na Mwana mmoja, Yesu Kristo, Mwana wa Mungu. Yuko na Roho mmoja, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu.
Amen.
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 Kwetu sisi hatuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Kwetu sisi tuna Mungu mmoja tu aliye yuko na Bwana mmoja, Mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Baba. Kristo.
Yesu Kristo mwana wa Mungu, na yuko na Roho mmoja, Roho wa nani? Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Hiyo ndio imani yetu, hiyo ndio imani ya Wakristo. Hivyo ndivyo wanafunzi waliamini, ndivyo mitume waliamini, na ndivyo ambavyo pia sisi tunaamini. Amen.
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 Pasipo na kupoteza wakati, leo nataka tujifunze kitu kidogo tu, kitu kidogo tu, na nitaguzia haya, lakini sana sana nataka tuangalie hii mchoro. Tukiangalia hapa kwa huu mchoro, najua hata tukimalizia siku ya leo tutakuwa tumejifunza kitu. Amen.
Amen.
Amen. Huwa kunakuwa na kitu katika Biblia kinaitwa unabii. Kinaitwa unabii.
Unabii.
Unabii ni maono, ni usemi ambao Mungu anazungumza kupitia manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani ambaye anajua nabii mmoja katika Biblia? Yes? Danieli, amina. Mwingine? Nabii mwingine katika Biblia? Aya, ni Danieli pekee? Samuel, asante, barikiwa Samueli. Ehe, mwingine? Nabii mwingine katika Biblia? Hatufanyi siari. Yes. Ha? Elijah, very good, Elijah. Mwingine? Elisha, very good. Mwingine? Ezekiel. Ehe. Jeremiah, asante, Mungu atubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao wote ni manabii ambao wako katika nini?
Biblia.
Biblia. Tuko pamoja?
Naam.
Kwa hivyo miongoni mwa manabii hawa kuna manabii ambao wametumika na Mungu kueleza mambo haswa ambayo yatafanyika katika siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa hapa duniani akasema msemo huu, msomaji.
Naam.
24:15 kitabu cha Mathayo. Yesu Kristo akiwa hapa duniani akasema, na basi aliye na hekima. Hebu sikiza vile Yesu aliambia wanafunzi wake ili tuone mbona tunasoma unabii huu na ni nini ambacho tunasoma hapa. Msomaji,
24:15 kitabu ni cha Mathayo.
anzia hata 14 kwanza ili na ujumbe huu na
14 inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
ehe. Yesu akasema kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika dunia yote, ehe, iwe
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
ni ushuhuda kwa mataifa yote,
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
na hapo ndipo mwisho utakapokuja. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sikiza vile anasema verse number 15. Soma msomaji.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
lile lililonenewa na nabii Danieli, lile lililonenewa na nabii Danieli, lile lililonenewa na nabii Danieli, lile lililonenewa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
ati rudia rudia, ehe, ndio. Oh, kwa hivyo kumbe Yesu Kristo akiwa anaishi, namba 1 alijua kuna nabii alikuwa anaitwa Danieli, namba 2 alijua kuna kitu na Danieli alikuwa amesema, na anasema pia sisi tusome ili tufahamu.
Tusome.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ni kitu kizuri hata yeye kusikia ni nini Yesu yenye alikuwa anasema Danieli alikuwa amesema?
Naam.
Si ni mzuri?
Naam.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku ya leo tunaangalia Danieli.
Amen. Daniel. Daniel.
Umuhimu mwingine ndio tuingie katika somo. Sasa sitachukua muda tu, nataka kuweka msingi fulani. Katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili
Petro.
leo tunasoma mambo ambayo manabii walisema, na kwa muktadha huu tunasoma habari ambazo Danieli alitabiri akiongozwa na Roho wa Mungu. Katika kitabu, nani hapa ambaye kukikuwa usiku, si jana kulikuwa usiku? Si kulikuwa na usiku? Kukiwa na usiku, mimi hata kukiwa na mashimo kwa barabara, mimi huwa natembea kama scout. Natembea tu hata nikiwa nimefunga macho, si ndio? Si ndio?
Sasa ukifunga macho si unaweza ukakimbia sana. Kuna mtu anaweza akakushinda mbio ukiwa umefunga macho? Wewe. Kuna mtu anaweza akakushinda mbio? Mbona?
One.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Umefunga macho uoni, si ndio?
Naam.
Na usiku umefungua macho lakini usiku unaweza ukakimbia mbio?
Hapana.
Unaweza?
Hapana.
Hauwezi kwa sababu hauoni.
Nabii.
Amen?
Amen.
Amen? Kwa hivyo kukiwa usiku na unatumwa dukani, unafaa kuenda na nini?
Torch.
Unafaa kuenda na nini?
Torch.
Na torch, ndio ujue hii kitu ilikuwa iligonge, hapa kuna jiwe, hapa kuna
Shimo.
nini yule inakaa kama nyoka, sitaki kuikanyanga. Tuko pamoja? Kwa hivyo kama ni usiku tunahitaji torch. Tunahitaji nini?
Torch.
Hebu sikia vile Biblia inasema kwamba maneno ya unabii,
Unabii.
maneno ya ni kama torch.
Unabii.
Ni kama nini?
Torch.
Soma msomaji. 1 mstari wa 19, kitabu ni cha Petro wa pili. 2 Peter 1 verse number 19 to 21. Twende.
Inasema, nasi tuna lile neno la unabii, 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 nasi tuna lile neno la unabii,
Ehe. Ati rudia tena. Rudia. Nasi tuna lile neno la lililo
unabii imara zaidi, ambalo mkiliangalia
ambalo mkiliangalia neno hilo la unabii lililo imara zaidi.
ni kama taa iangazayo mahali penye giza, ni kama taa iangazayo mahali penye giza, ni kama taa iangazayo mahali penye giza,
Ati ati Kwa hivyo neno la unabii linalinganishwa na taa inayoangaza mahali penye giza.
penye giza,
Kuna taa huwa naona pale. Sijui si wewe mnaitumia usiku. Si wewe mnaitumia usiku. Na hata mama akiwaita mnaweza ukakuja kwa sababu uogo. Kwa sababu hata kama kuna giza kuna taa. Kwa hivyo neno la unabii linalinganishwa na taa iangazayo mahali penye giza.
penye giza.
Twende.
Mwafanya vema
Twafanya vyema
kutakapopambazuka
mpaka kutakapopambazuka
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
na nyota ya asubuhi kushuka mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo neno la unabii ambalo tunaona miongoni mwa unabii ni Danieli, ambaye Yesu Kristo mwenyewe anasema wale wanaosoma wasome kitabu cha Danieli ili waelewe. Neno la unabii linatuangazia kama taa ambayo inaangaza mahali penye giza mpaka nyota ya asubuhi itakapopambazuka mioyoni mwetu.
Penye giza mwetu.
Nyota ya asubuhi ni nini? Ni Yesu Kristo. Ni Yesu?
Kristo.
Ni Yesu?
Kristo.
Wapi Biblia inasema hivyo? Ama ni maneno yangu? 22:16 kitabu cha Ufunuo. Ndio tuingie hapa sasa mbio mbio.
22
22:16 kitabu cha Ufunuo. Nipe habari msomaji.
inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
Ehe. Ati rudia. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu, toende.
kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa.
Toende.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi,
Mimi Yesu, mimi ndimi ni lile shina la mzao wa Daudi. Ehe.
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi,
Ile nyota yenye kung'aa ya.
asubuhi,
Kwa hivyo Yesu ndiye nyota yenye kung'aa ya.
asubuhi,
Neno la unabii tunaliangalia ni kama taa ing'aayo mahali penye mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kung'aa mioyoni mwe.
penye giza
Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama tutaelewa unabii, kama tutaelewa nini?
mioyoni mwetu. Unabii, unabii.
Kama tutaelewa nini? Tutaenda tukielekezwa tukielekezwa mpaka Yesu atakapokuja. Amen.
Amen, amen.
Amen. Sio ni kitu kizuri?
Naam, naam.
Sio ni kitu kizuri? Sasa angalia hapo. Yesu amesema tusome kitabu cha Danieli. Kitabu cha nani?
Danieli.
Kwani Danieli aliona nini? Nataka nipeane mtasari. Katika Danieli 7, msomaji utafika pale haraka. Danieli alilala akaota siku moja, siku moja. Mungu akitupea nafasi, nataka tukuje tujifunze manabii wa ukweli na manabii wa uongo.
Uongo.
Tutajifunza. Amen.
Amen,
Lakini kwa leo tunajua na Danieli ni nabii katika Biblia. Danieli alikuwa amelala akaota. Wangapi washaiota hapa? Kuna watu waliota wakiwa kwa harusi wakaamka wakapata hakuna harusi. Na walikuwa wanakula wakapata wamekula mattress. Okay, sawa. Watu huwa wanaota usiku, amen?
amen, amen.
Amen. Sasa Danieli aliota na sio ndoto ya kawaida, ni ndoto yenye maono, yenye mambo. Hebu sikiza 7:1.
7:1 kitabu ni cha Danieli inasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli alipata ndoto na maono kichwani mwake akiwa kitandani mwake.
Twende. Nini? Twende.
Kisha akaiandika hiyo ndoto.
Kisha akaiandika hiyo ndoto. Kwa hivyo Danieli aliota akiwa kitandani mwake, alafu akaiandika Nini aliota?
Ndoto.
Twende.
Akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Twende.
Danieli akanena akisema, niliona katika maono yangu wakati wa usiku,
Nini? Ehe. Niliona katika maono yangu wakati wa usiku nini?
na tazama, hizi pepo nne za mbinguni
Nini? Pepo nne za mbinguni
zilivuma kama nguvu juu ya bahari kubwa.
zikavuma juu ya bahari kubwa, alafu
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini.
wanyama wangapi?
Wanne, wanne,
Wanyama wangapi? 1 2 3 4. Huyu si ni huyu tu. 1 2 3 4. Danieli akaona wanyama wa twende msomaji.
wanne, wanne, wote wa namna mbalimbali.
Wote wa namna mbalimbali. Huyu anafanana na huyu. Huyu anafanana na huyu. Huyu anafanana na huyu. Twende. Ehe.
Wa kwanza alikuwa kama simba.
Huyu anakaa kama simba? Hapana. Anakaa kama mbuzi. Ah, okay, sawa. Yule wa kwanza alikuwa kama simba. Twende. Mstari wa 4 msomaji. Rudia tu.
Wa kwanza alikuwa kama simba.
Wa kwanza alikuwa kama huku mnaita simba aje, sisi tunaita ngatonyi.
Kama simba.
Ati? Mororu? Morodhi. Na nyomo ya mbere yagana ta morodhi. Morodhi. Sawa, sijui. Sawa, akaona mnyama wa kwanza anafanana kama simba, twende.
Naye alikuwa na mbawa ya tai.
Na alikuwa na mabawa ya taa.
Ya tai.
Huyu ako na mabawa. Ninyi mshiona simba iko na mabawa? Na kwa ndoto. Okay, Daniel akaota simba, mnyama wa kwanza anafanana kama simba na ako na mabawa ya taa. Twende. Ehe.
Nikatazama hata mabawa yake
Ehe. Yakang'olewa.
akang'onyoka manyoya,
Sawa, twende.
akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Ehe. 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 Sawa. Twende mstari wa 5.
Na tazama, mnyama mwingine wapi?
Natazama mnyama mwingine hapa. Unajua kuna watu kidogo, kuna watu walichanganyikiwa. Mimi nimesema wa kwanza, wa pili, wa tatu, na wao wanaona 4, 5, 6. Hii ni verses. Ni Daniel 7 verse 4, 7 verse 5, 7 verse 6, 7 verse 7. Tuko pamoja? Ili tusichanganyikiwe. Sasa soma verse 5 sasa msomaji.
Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, kama dubu,
Natazama mnyama mwingine wa pili kama du. Huku dubu mnaitaja kwa Kikuyu. Sisi tunaita ndo, na nyinyi huku. Huku hakuna wa Kikuyu original. Hawa. Nyinyi ni wa Meru. Hawa nyinyi ni kina nani? Sawa. Twende tu. Wa pili anafanana kama ndu.
kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja,
Ehe. Na akainuliwa upande mmoja.
na mifupa mitatu ya mbavu, mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake,
Mifupa mingapi? Iko wapi? Nyinyi mnaona mifupa hapa? 1 2. Okay, twende mstari wa 6.
katika meno yake. Mstari wa 6 inasema, kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
Ehe. Nini? Ehe. Eh. Eh. Alikuwa na mabawa manne kama ndege, alafu
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, vichwa vinne, vichwa vinne,
alikuwa na vichwa vingapi?
vinne, akapewa mamlaka.
Vinne, alafu kwa hivyo tunaona mnyama mwingine. Si mnaona ni Danieli?
Naam.
Utajiuliza kwani hawa wanyama ni wapi? Ni wapi kuna chui hapo na vichwa vinne? Wewe ushaiona? Wewe ushaiona? Wewe ukiona hisi unakimbia sana. Hata mimi nikiona natoka mbio kwa sababu wewe ushaiona mnyama kama huyu. Sawa, twende sasa. Sikia sasa hapa maajabu. 7:7 na huyo ndio tunasoma leo. Soma msomaji.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne
Nini? Mnyama wa nne, sikiza.
mwenye kutisha,
Mwenye kutisha. Wewe huyu anakaa mzuri. Si ni kama paka? Mnyama wa kutisha, twende.
wa kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma,
Mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, na alikuwa na meno ya juu.
ya chuma makubwa sana.
Ehe. Makubwa sana. Ehe.
Alikula na kuvunja vipande vipande
Alikula na kuvunja vipande vipande
na kukanyaga kanyaga mabaki kwa miguu yake,
na kukanyanga kanyanga mabaki kwa miguu yake,
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Twende.
Naye alikuwa na pembe 10.
Naye alikuwa na pembe kuu.
Pembe 10.
Hebu tuhesabu. 1
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ya 10 imeendelea wapi? Ama 1 2 3. 8 10. Turudie.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kwa hivyo alikuwa na pembe kuu. Twende tusikie sasa, sikia maajabu.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Sasa Danieli akiangalia hizo pembe zake,
na tazama, pembe nyingine ilizuka kati yao,
pembe ingine kazuka kati ya, alafu iko na nini?
Nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Ikang'oa pembe tatu.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu.
Okay, ay. Pembe mnazitaje huku? Sisi tunazita ngoji. Na kwani? Ya? Ya? Ya. Sawa hivyo. Wewe sikia, hata mimi mniambie kama mshiona pembe kama hiyo. Soma sasa msomaji. Hii ni ile tu ndio hii hapa.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Ala, pembe iko na macho tena. Ilikuwa na macho kama ya mwanadamu. Alafu
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Ala, wewe ushaona pembe iko na macho? Na pembe iko na mdomo? Basi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia, katika nini? Katika nini? Mungu anatumia mifano. Anatumia nini?
Mifano.
Anatumia nini?
Mifano.
Hebu nipeane mfano mzuri. Yesu Kristo anasema ufalme wa mbinguni unafananishwa na mpandaji, mtu wa ambaye anabeba mbegu zake, zingine zinaanguka kwa barabara, zingine zinaanguka kwa mawe, zingine zinaanguka kwa miiba, zingine zinaanguka kwa shamba lenye rotuba.
Ya kupanda, Rutuba.
Wakati kunaponyesha inamea, hii inakataa kumea, hii inaliwa na ndege, si tulisoma hiyo? Anasema hizo mbegu zinalinganishwa na neno la Mungu. Amen.
Amen.
Mpandaji analinganishwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika Biblia Mungu anatumia mifano.
Mifano.
Mungu anatumia mifano.
Mifano.
Hebu tusome ni wapi Biblia inasema hivyo. Hosea 10, Hosea 12 mstari wa 10, msomaji fika pale haraka ili niingie hapa sasa. Ili niingie hapa mbio mbio. Fika pale msomaji, mbio mbio tu. Kuna kitu nataka kutaja hapa kuhusu huyu mnyama mwenye pembe 10. Hosea. Hosea, unamaliza tu Danieli unaingia Hosea msomaji. Hosea 12 mstari wa 10. Hosea 12 mstari wa 10. Hosea 12 mstari wa 10.
Hosea 12 mstari wake ni wa 10.
Ehe. Sawa msomaji, twende.
12:10 kitabu cha Hosea inasema,
Ehe.
tena nimenena na hao manabii,
Sasa sikiza Mungu tena anasema tena nimenena na hao manabii.
nami nimeongeza maono,
Na mimi ni Mungu anasema, na mimi nimeongeza mao.
maono, maono, na kwa utumishi wa nabii
Ehe. Na kupitia manabii nimetumia nini?
nimetumia mifano, mifano, mifano.
Nimetumia nini? Kwa hivyo Danieli ni nabii.
Naam, naam, naam,
Danieli ni nabii. Mungu amenena na Danieli. Kwa hivyo Mungu ametumia mifano.
naam.
Ah, basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hawa wanyama kwa ufupi ni kwamba wanyama wanawakilisha ufalme. Wanawakilisha nini?
Ufalme,
Fika 7:23 msomaji. Wanyama wanawakilisha nini? Ufalme. Wanawakilisha?
ufalme.
Hebu tusome hapo alafu nikuonyeshe pembe, na hapo ndipo nataka tuingie sasa kwa dakika kama 10 ama 15. Soma msomaji.
7:23 kitabu ni cha Danieli inasema, akanena hivi,
Ehe. Akanena hivi mwenye ananena na Danieli.
huyo mnyama wanne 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 atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, wa nne juu ya dunia,
Huyo mnyama wa huyo mnyama wa huyo mnyama wa ehe, atakuwa ni ufalme wa. Kwa hivyo mnyama wa nne ni ufalme wa.
wa nne
Kwa hivyo mnyama ni Tuko pamoja?
ufalme. Naam, naam.
Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hivyo hata kama Danieli aliona wanyama wanne tofauti, aliona falme nne tofauti.
Tofauti.
Kwa hivyo mnyama katika Biblia anawakilisha nini?
Ufalme.
Ufalme. Tuko pamoja?
Naam, naam.
Tuko pamoja mpaka hapo? Asante, mbarikiwe.
Sitaki tuingie sana, lakini bahari katika Biblia inawakilisha watu wengi. Wale ambao wanaandika wanaweza kaandika Revelation chapter 17 verse 15. Revelation chapter 17 verse 15, na pia wanaweza kaandika Isaiah chapter 17 verse number 12. Maji bahari inawakilisha watu wengi. Sasa nataka tuingie kwa pembe. Pembe ina maana gani msomaji? Msomaji?
Naam.
7:24 hiyo Danieli soma.
7:24 Danieli inasema Na habari za zile pembe 10.
nini? Ati?
Na habari za zile pembe 10.
Ndio.
Na habari za zile pembe 10.
Tena.
Na habari za zile pembe 10.
Ni
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10.
Ala ala. Na kwa habari za zile pembe 10 katika huo ufalme wataondoka wafalme Kwa hivyo pembe ni Pembe inawakilisha nini?
10. mfalme. Mfalme.
Wafalme. Pembe inawakilisha mfalme. Kama ni nyingi zinakuwa ni Bas, ala ala.
wafalme.
Kwa hivyo ina maana kwamba huyu mnyama ni ufalme ambao uko na wafalme wangapi?
10.
Wafalme 10. Tuko pamoja?
Naam.
Na kati ya wafalme 10 ukatokea mfalme mwingine ambao ako na mdomo ambao unaongea mambo kinyume cha yule aliye hai, na huyu mnyama ama huyu ufalme ukang'oa wafalme wengine. Tuko pamoja?
Naam.
Tuko pamoja?
Naam.
Bas, sasa acha tuangalie mambo. Wapenzi, kama kuna mambo ambayo yanafaa kuhubiriwa na watu wa Mungu wanafaa kuyaelewa. Yale ambayo Yesu alisema wale wanaosoma kitabu cha Danieli watafahamu ni mambo kuhusu hii pembe. Kwa sababu gani? Hii pembe iko na macho na iko na mdomo, lakini haina nini?
Sikio.
Haina nini?
Masikio.
Sisi huko kwetu mtu kama ni kichwa ngumu, kichwa ngumu, Mwenye anaambiwa aenda hapa, kuja, anaenda.
Kichwa ngumu.
Na kutuma anakuja. Usiona watu wenye hawataki kusikia wazazi. Wewe anaambiwa wewe una masikio, kumaanisha wewe hautii. Kwa hivyo ni ufalme ambao ni ufalme wa mwenye atakangi kusikia, yeye ni kichwa ngumu.
Kichwa ngumu.
Huyo ni nani? Hebu tusome. Msomaji?
Naam.
Endelea 24 tuko pale, 7:24 alafu tuingie 25 tusikie mambo.
Na mwingine ataondoka baada ya hao.
Aha.
Naye atakuwa mbali na hao wa kwanza.
Twende.
Naye Niko 24, 7:24.
uko wapi? Sawa, twende. Na mwingine atatoka baada ya hao wafalme 10 ama hizo pembe 10. Ehe, na atakuwa tofauti na wengine. Twende.
Naye atawashusha wafalme watatu.
Sasa sikiza, atawashusha wafalme wangapi?
Watatu.
Kwa sababu tuliona hii pembe iling'oa pembe zingine ngapi?
Tatu.
Sawa, twende.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Ala, ala, atanena maneno kinyume cha yeye aliye juu.
Aliye juu.
Nani huwa anakuwa juu?
Mungu.
Eh?
Mungu.
Eh? Ni nani? Ndio maana huwa tunaomba Baba yetu uliye Kwa hivyo huyu atanena kinyume maneno kinyume cha yeye aliye juu.
juu mbinguni. Aliye juu.
Kwa hivyo ina maana huyu mfalme atanena maneno kinyume cha Mungu.
Cha Mungu.
Mungu akisema twende hivi, yeye anasema tuende.
Nenda hivi.
Mungu akisema usikule, yeye anasema ku. Mungu akisema usitaje, usiguze, anasema gu.
Gusa.
Hiyo ndio inamaanisha nikisema wewe unaenda kinyume changu, sina maanisha nikisema tufanye hivi na wewe unafanya hivi.
No.
Si ndio? Tuende msomaji.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Ati
atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Na watu wote wenye wanaomba Mungu wa kweli, huyu mfalme atawadhoofisha. Twende.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Naye ataazimu kubadili majira na Twende.
sheria. Nao watatiwa mikononi mwake kwa nyakati tatu na nusu.
Nyakati, wakati. Asante, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndipo nataka tusome wapenzi. Msomaji, ni saa ngapi?
Ni saa 6.
Saa 6.
Naam.
Na tulianzia saa ngapi? Saa 5 na Na nusu.
nusu.
Na nusu.
Sawa.
Tukaongeza dakika 45, kumaanisha tuko na dakika 50.
15.
Tuko na dakika ngapi? Sasa si tusikize hapa sasa tusome haya mambo. Tumeona, naomba kurudia ndio sasa tuingie kwa hiyo pembe mdogo. Tumeona kuna wanyama wane ambao Danieli aliota. Wanyama wane kulingana na Biblia, mnyama anawakilisha ufalme. Kwa hivyo kuna falme ngapi?
Nne.
Nne ambazo Danieli aliona zitatawala dunia.
Dunia.
Baada ya kuona hao wafalme ama hizo falme nne, huyu mnyama wa nne ndiye alisumbua Danieli sana kwa sababu alikuwa tofauti. Ako na pembe 10, hakuna mwingine alikuwa na pembe 10 hapa. Kuna mwingine?
Hakuna mwingine alikuwa na meno ya chuma. Kwa hivyo huyu mnyama akasumbua sana Danieli. Na Danieli akaomba Mungu sana aelewe. Na ndio maana Mungu akakuja kumfunulia akamwambia, mnyama wa nne ni ufalme wa nne na pembe zile 10 ni wafalme 10.
10.
Akamwambia lakini baada ya hizi falme 10 kutakotokea na pembe nyingine ama ufalme mwingine ambao utang'oa zingine 3, na ufalme huu utakuwa unalinganishwa na hiyo pembe ambayo iko na mdomo na iko na macho lakini ina masikio.
Masikio.
Sasa sikiza. Hiyo pembe tukaambiwa ama huo ufalme utafanya mambo matatu. Number one, utanena maneno kinyume cha yeye aliye juu ama utatukana Mungu. Utatukana Mungu?
Mungu.
Utatukana Mungu.
Mungu.
Number 2, utawadhoofisha, utatesa watu wa Mungu. Number 3, utaazimu kubadili majira na sheria. Utaazimu kubadili majira na Asante, nataka tuangalie mambo haya matatu kwa hizo dakika 15.
Sheria.
Tunaanza na kwanza. Utanena maneno kinyume cha yeye aliye juu.
Aliye juu.
Hebu nipeane mfano. Nipeane mfano?
Mfano.
Tuko na mama hapa, tuko na mama.
Mama.
Siku moja kuna mtu nimesikia hapa unaitwa Priska. Unaitwa Jessica. Okay, ama tupeane mfano. Mimi nikuje hapa. Nikuje niseme sasa mimi ndiye mama yenu.
Hapa.
Mimi ndiye mama yenu. Uliambiwa aje? Uliambiwa uoshe? Hapana, usioshe, mimi nimesema. Mama akikuja mwambie nimesema. Ingate, mbona mmefunga? Mama alituambia tufunge. Hapana, mimi nimesema ifunguliwe. Si mama akikuja, nini ile mnapika leo? Leo hatupiki. Leo mimi nawanunulia chakula. Mama akikuja asema, yeye. Geti nani alifungua? Si mama atakuja furahia sana. Niambie, mtoto wangu wewe ndiye mama yetu. Si atafurahia sana? Atafurahia sana. Mama alisema geti ifungwe, mimi nikasema ifunguli. Atakuja sema ni nani huyo? Mimi naitwa Collins. Ati Collins. Kwani hapa ni kwake? Hebu niitieni yeye. Niitieni yeye. Kama mimi ni mtoto, nileteni viboko. Nileteni nini? Kwa sababu gani? Nimesema maneno kinyume cha yeye. Anasema tufanye hivi na mimi nasema tufanye hii. Na hivyo ndivyo ufalme ulifanya. Hebu nikuonyeshe ni ufalme gani. Number 1,
Number 1.
Mungu anapeana amri 10. Amri ngapi?
10.
Amri ngapi?
10.
Mojawapo ya amri ya Mungu inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila mimi.
Amri ya pili inasema usijitengenezee sanamu za kuchonga za kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho chini ya dunia majini. Usivisujudie wala kuvitumikia.
Tumikia.
Huu ufalme unasema mimi hata mkinitengenezea sanamu ya Mariamu mimi sina shida.
Sina shida.
Yesu pia naweza nikawatengenezea sanamu.
Sanamu.
Kwa hivyo ina maana kwamba Mungu akionya sanamu yeye anafanya sanamu.
Sanamu.
Mungu akionya sanamu anafanya sanamu.
Sanamu.
Lakini sasa zaidi ya hayo ni kwamba ufalme huu umejifananisha na Mungu. Umejifananisha na nani?
Na Mungu.
Umejifananisha na nani?
Na Mungu.
Hebu nipeane mfano. Kuna majina mawili ambayo ni ya Mungu. Kuna majina mangapi ambayo ni ya Mungu?
Mawili.
Kuna mengi, lakini kuna mawili ambayo Biblia inasema. Katika Biblia ya Kiingereza, msomaji, Psalms
Psalm.
111 verse number 9. Psalms 111 verse number 9. He sent redemption unto his people. Soma msomaji.
He sent redemption unto his people.
He sent redemption unto his people.
He hath commanded his covenant forever.
He hath commanded his covenant forever.
Holy and reverend is his name.
Rudia.
Holy and reverend is his name.
Rudia.
Holy and reverend is his name.
Holy and reverend is his Kwa hivyo jina la Mungu ni number 1, holy.
name. Holy, reverend.
Number 2, Allah, hapo kumeingia moto. Kumeingia nini?
No.
Hakufai kuwa na mtu duniani ambaye anaitwa Hakufai kuwa na mtu duniani ambaye anaitwa
Holy. Reverend.
Reverend ni jina la Mungu.
La Mungu.
Kwa hivyo unasikia watu wanasema leo reverend wetu amekuja.
Amekuja.
Wanasema aje leo Mungu wetu amekuja.
Amekuja.
Si ni Biblia imesema holy and reverend is his name.
His name.
Sasa sikia maajabu. Msomaji funga hapo, funga hapo. Yohana 17:11. Fika pale mbio mbio. 17:11, hiyo ni Yohana. Yesu Kristo anaomba akiombea wanafunzi wake ili wakuwe na nguvu. Wakuwe na nguvu za kushinda shetani, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa anaenda Kusulubiwa msalabani.
Nguvu
Sikiza vile Yesu anasema katika ombi lake. Soma msomaji.
17:11 kitabu ni cha Yohana inasema,
17 verse 11, John 17 verse 11 inasema nini?
wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu ndiye anaomba, anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, twende.
lakini hawa wamo ulimwenguni,
Lakini hawa wamo ulimwenguni, twende.
nami naja kwako.
Nami naja kwako. Nani?
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu,
Ati? Eh? Yesu anaenda kwake. Nani?
Baba Mtakatifu,
Nani? Turudie. Nani?
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu.
Nani? Nani? Maliza.
Kwa jina lako, kwa jina lako
Ati? Jina lake ni gani?
Baba Mtakatifu,
Ehe, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hao.
ulilonipa uwalinde hawa.
Kwa hivyo jina la Mungu ni nani?
Baba Mtakatifu, Mtakatifu.
Baba Mtakatifu. Kwa hivyo dini, ufalme ambao, utawala ambao uko na mtu anaitwa Baba Mtakatifu, huo ufalme ndio ambao unazungumziwa katika ndani.
Ndani.
Nyinyi mnajua dini yoyote ama dhehebu yoyote ambayo iko na mtu anaitwa Baba Mtakatifu? Anaitwa Fafa Mutheru. Fafa nani? Akaraga Roma. Kuna wimbo, Mungu anisaidie, nitanunua vitabu za nyimbo ambazo tulikuwa tunaimba tukiwa hiyo kanisa. Inasema tuko na baba wetu mtakatifu ambaye anaishi roho. Akaraga Roma, Fafa nana. Nitawapea, tutakuja kuziimba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ufalme ambao unazungumziwa ambao uko ni pembe ambao uko na mdomo, ni ufalme ambao uko na kiongozi ambaye anaitwa Baba Mtakatifu, kwa sababu amechukua jina la Mungu, jina la Mungu.
Amen. Mtakatifu. La Mungu, la Mungu.
Sasa sikia mambo, sikia hatari. Kulingana na Biblia, kulingana na nini?
Biblia, Biblia.
Kulingana na nini? Hakuna mtu anafaa kuitwa mtakatifu, hakuna mtu anafaa kuitwa baba mtakatifu, na hata sio hiyo pekee. Kiingereza wa mimi nilikuwa nataka kuwa priest. Kuwa nani?
Priest.
Kwa Kiingereza mnawaita nani? Mnawaita nani? Mofea mnamuitaje kwa Kiingereza? Father. Mnamuita nani?
Father.
Sikia vile Biblia inasema 23 verse 9, msomaji soma haraka mbio mbio.
Kitabu kipi mwalimu?
Mathayo. Wale ambao wako mahali kunanyesha mnaweza mkakaribia kidogo, tuko karibu kumaliza. Mwingia mahali kuna shade. Matthew chapter 23 verse number 9. Matthew chapter 23 verse number 9.
Inasema, wala msimuite mtu baba duniani, wala msimuite mtu baba duniani, wala msimuite mtu baba duniani.
Ehe. Ati? Rudia. Biblia inatuambia kwamba tusimuite mtu jina lipi?
Baba,
Baba duniani. Kwa maana gani?
baba yenu ni mmoja
Kwa sababu tuna baba mmoja aliye wa mbinguni.
aliye wa mbinguni.
Kama kuna mtu alikuwa anachukua vitu huko anaweza akachukua tu. Ona katika Mathayo 23 verse 9. Matthew 23 verse Niko na dakika 8, nilikuwa nafuatilia, tuko na dakika 8 tumalize.
9.
Matthew chapter 23 verse number 9. Matthew chapter 23 verse number Biblia inatuambia kwamba wala tusimuite mtu yeyote baba hapa duniani, manake tuna baba wetu aliye mbinguni.
9. Mbinguni.
Haimaanishi kwamba baba ambaye ametuzaa ama wazazi wetu hatufai kuwaita, kwa sababu katika Waebrania 12 mstari wa 5 inasema tuna baba ambao ametuzaa, lakini kwa mambo ya dini, kwa mambo ya dini, kwa mambo ya ibada, kwa mambo ya dini, kwa mambo ya ibada tuna baba mmoja aliye wapi?
Dini. Mmoja. Mbinguni.
Lakini watu kwa hii dini, utawala huu, utawala gani?
Huo.
Utawala gani?
Huo.
Unaita kiongozi wa dini Fafa Mutheru, unaita padri father. Ni utawala ambao ulinenwa na Danieli kwamba ulikuwa utese watu wa Mungu, ukabadilisha amri za Mungu, na ni utawala ambao umesambaza sifa mbaya za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa naomba tuangalie kitu kingine ambacho utawala huu umefanya kinyume cha Mungu, ndio sasa ni kuonyesha mambo ambayo yanakuja kufanyika. Msomaji,
Naam mwalimu.
kuna wakati ambapo, kuna wakati
Ambapo
Yesu Kristo alisamea watu dhambi, na kwa sababu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na kwa hivyo ana uungu ndani yake, ana uwezo wa kusamehe dhambi. Ana uwezo wa kufanya nini? Wa kusamehe dhambi.
samehe
Lakini mimi kama mwanadamu sina uwezo wa kukusamea dhambi.
dhambi
Unafaa unaenda unatubu dhambi zako kwa Mungu.
kwa Mungu.
Sasa sikiza Marko 2 Mstari wake wa 6, msomaji soma.
Marko
Marko 2 mstari ni wa 6 ama uanzie hata 5.
2:5, kitabu ni cha Marko.
Marko, Nini?
Inasema, naye Yesu
Naye Yesu
alipoiona imani yao,
alipoiona imani ya hao watu,
akawaambia yule mwenye kupooza,
akaambia yule mwenye kupooza, fanya nini?
mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Twende.
Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko
Na baadhi ya waandishi waliokuwapo hapo miongoni mwao wameketi wakifikiri mioyoni mwao nini?
wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi?
Mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru, anakufuru, anakufuru.
Anakufuru, anakufuru, anakufuru. He is blaspheming, blaspheming. Kwa nini?
Ni nani awezaye kusamehe dhambi
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dini hii ambayo pia ni serikali, dini hii ya Romani ama ya Kikatoliki ambayo pia ni serikali, inajidai kwamba inaweza ikasamehe dhambi, na ndio maana watu wanaenda confession.
Dhambi
Kwa lugha yetu ya kwetu inasema kuita umburi. Umburi. Nyinyi mnahitaji huku? Ha? Umburi hata huku. Kwa hivyo watu wanaenda kutubu dhambi zao kwa mtu.
kwa mtu.
Sasa sikiza hapa. Na hapa ndipo naomba tuangalie. Hapa ndipo naomba tuangalie. Tunamalizia. Wapenzi, kuna mambo mengi, kuna mambo mengi.
No.
Kuna mambo mengi ambayo utawala huu ulileta, manake Vatican ndio nchi ndogo kabisa kwa dunia yote. The smallest country in the whole world is Vatican. The smallest country in the whole world is Vatican.
Vatican.
The president of Vatican is also the leader of the church na anaitwa Pope. Anaitwa nani?
Pope.
Pope ndiye rais na tena ndiye kiongozi wa dini.
Ndiyo.
Kwa hivyo ndio maana inaitwa ufalme, kwa sababu Vatican ni nchi kama Kenya. Vatican, Nyeri County ni kubwa kuliko Vatican kama nchi. Nchi yote hii Nyeri County ni kubwa kuliko Vatican. Yet Pope, nani?
Pope.
Pope ambaye ni kiongozi wa dini hii ndiye rais huko na ndiye kiongozi wa dini.
Ndiyo.
Sasa hapo hata itoshi. Siku hiyo ingine nataka tuosome tuone tabia ambazo ni za Vatican, tabia ambazo ni za Vatican, tabia ambazo ni za dini hii ambazo zimeletwa kwetu, ambazo tunazipinga ili tukaweze kuandamana na huu nabii mpaka Yesu atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kitu ambacho ni cha muhimu sana ambacho nataka kusisitiza ni hivi. Dini ya Katoliki, dini ya nini?
Katoliki.
Dini gani?
Ya Katoliki.
Miongoni mwa vitu ilifanya ni kubadilisha majira na sheria za Mungu. Majira na sheria za Mungu.
Za Mungu.
Ikatoa amri ya pili ambayo inasema tusitengeneze sanamu. Na kuhusu majira, kuhusu nini?
Majira.
Kuhusu nini?
Majira.
Wakabadilisha sabato ya Mungu kutoka Jumamosi wakaiweka siku ya juu, wakaitoa kutoka Jumamosi wakaweka siku ya Sunday, siku ya Jumapili.
Jumapili.
Unanielewa chenye nasema? Walitoa sabato ya Mungu kutoka sabato wakaiweka siku ya Jumapili, wakabadilisha amri ya Mungu, wakabadilisha majira.
Jumapili. Ya Mungu.
Ndio maana angalia, angalia saa yangu saa hizi iandike 12:34. 12:30.
Oh.
Hiyo ni saa ngapi? Nani atanijibu? Eh? Ati ni saa? Ni saa 6, si ndio? Shuleni mliambiwa ukiona imeandikwa 12 unasema 6, si ndio? Nikiandika 1 unasema ni saa 7, si ndio? Si ndio? Eh? Eh? Siku gani? Okay, sawa. 1 plus 1. Si mmesema 1 ni saa 7? Mnanielewa chenye nasema? Wamebadilisha kwamba wakati ambapo imeandika 4 ni saa ngapi?
Saa 10.
Ni saa ngapi?
Saa 10.
Lakini ukweli 4 ni nini? Sasa mbona hata si tuulizane hata kwani sisi ni wajinga? Mbona ikiandika 6 tunasema ni saa 12 tusiseme ni saa 6? Kwa hivyo walibadilisha majira na sheria.
Sheria.
Majira na sheria.
Sheria.
Ndio maana hata vitabu ambavyo siku hizi zinasomwa katika shule zetu zimeandikwa na watu wasiomjua Mungu. Eti mimi siku moja nilikuwa nogo. Ndivyo mnaita huku nogo? Nyani.
Yaani nilikuwa na mkia, nilikuwa huko kwa msitu huko, nikabadilika, manyoya ikaenda ikitoka, nikaanza kutembea, nikatembea, nikatembea mpaka wewe unaamini hivyo? Wewe ulikuwa nyani? Ulikuwa msitu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona kwamba katika elimu, katika mtindo wa kuvalia, katika sera zote, Rumi iliweza kuangamiza watu wa Mungu na ikaleta sifa zao mbaya. Ikaleta sifa zao mbaya.
Ba.
Ulevi, nini? Nini?
Ulevi.
Wanasema kunywa kunywa kidogo si dhambi, lakini ni kitu ambacho Biblia imekaa. Kuvalia, kuvali. Hebu tuulizane. Hiyo kanisa kuvalia, kuvali. Unaona mwanamke amesoma, amevalia trouser lo, na Biblia inasema mwanaume asivalie kile ambacho ni cha mwanamke na mwanamke asivalie kile ambacho ni cha mwanaume.
Mwanamume.
Amevalia longi, amepaka marangi, amesuka manywele na anaenda kuwasomea Zaburi. Kithomo kia juma he, sijui mnasemaje. Somo la wiki hii ni Zaburi, alafu anaanza kuimbia Zaburi. Mtu amevalia mavazi ambayo ni ya kahaba na anaenda kanisa.
Kanisani.
Anaenda kanisa. Tabia hizi zote zililetwa na utawala wa Rumi. Zililetwa na utawala wa Rumi.
Mwalimu.
Lakini sasa ile ambayo ni kubwa kuliko zote, ambayo ni kubwa kuliko zote, ni kuambia kwamba mtu hafai ama kwamba mtu wa kawaida hawezi akaelewa Biblia.
Zote.
Mtu wa kawaida hawezi akaelewa Biblia.
Biblia.
Mwenye anaelewa Biblia ni padri pekee, mufea pekee ndiye anaelewa Biblia. Ama tuulizane, hawa watu wakienda kanisani, wangapi huwa mnawaona na Biblia? Huwa wanaenda wanaketi wanasomewa. Si hapa unaona kila mtu ako na Biblia isipokuwa wenye hatuna.
Anasoma.
Wenye labda hawajanunua. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mnasoma?
Nisoma.
Wao wanaenda wanasomewa Biblia, wanakuwa na mwaka A, mwaka B na mwaka C. Hii ikiisha wanarudia, ikiisha wanarudia maneno ambayo yameandikwa na wanadamu ambao wanasomewa.
Mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sikuwa na chuki na dini yoyote. Mimi sikuwa nimekuja kukashifu dini yoyote. Nilikuwa nimekuja kuelezea mambo ambayo yamefanyika katika historia ya dunia na utawala ambao tuko, na tuelewe tabia ambazo kama watu wa Mungu lazima tuzikane na tuzikatae.
Tuzikane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ombi langu kwamba wapenzi, tabia ambazo zimetoka kwa Kirumi, tabia ambazo si tabia za kimungu, tabia hata ile miungu ya Kirumi kama miungu ya utatu, eti there's God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, jambo ambalo aliko katika Biblia, tuzikane, tuziache na tuombe Mungu akaanze kutuandaa kwa ajili ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba katika falme hizi, jambo ambalo sasa siwezi nikasahau kuambia ni kwamba falme hizi baada ya kutawala, falme hizi baada ya kufanya nini?
Tawala.
Falme hizi baada ya kutawala, kuna ufalme mwingine, kuna ufalme kuna ufalme ambao unakuja, na ufalme huu utadumu milele na milele, na ufalme huu ni wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mwingine. Mwingine. Milele. Yesu Kristo.
Amen.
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 Dunia itapita, vitu vyote vilivyomo katika dunia vitapita, lakini ufalme unaokuja ni ufalme ambao utadumu milele na milele. Na katika kusoma unabii huu unatuelekeza katika ufalme ambao utadumu milele na milele.
Na milele.
Hebu sikiza msomaji, soma sasa. Tulikuwa 7 verse 25.
Na
Nataka usome 26 na 27 ili tumalize.
inasema, lakini hukumu itawekwa
Nini? Lakini sasa baada ya ufalme huu, baada ya ufalme gani?
huo.
Baada ya ufalme huu kutesa watu wa Mungu, maanake katika kipindi tunaita Dark Ages ambayo ilianzia 538 mpaka 1798, wakati wa Dark Ages ilikuwa ni hatia kupatikana na Biblia kwa sababu ufalme huu ulikuwa ukitawala. Baada ya ufalme huu kutawala, baada ya ufalme huu kutesa watu wa Mungu, hukumu ikawe. Sabato iliyopita tulisoma kuna kitu tulisoma. Kuna kitu tulisoma asubuhi. Tulisoma nini?
Life record. Life record.
Facing what?
Life record.
Facing the lives. Tukaona kuna vitabu vingapi? Vitabu vingapi? Na tukaona hukumu inaanza, vitabu vinafunguli, vitabu vinafunguli, na watu wakahukumiwa kutokana na mambo yaliyoandikwa katika hizo vitabu.
Vitabu.
Sasa soma msomaji 26.
Lakini hukumu itawekwa,
Lakini baadaye Danieli akitazama akaona hukumu imewekwa, alafu
nao watamwondolea mamlaka yake.
nao watu wa Mungu wakamuondolea huyu mfalme mamlaka yake. Ehe, rudia tu 26.
Kama umepotea, twende.
Lakini hukumu itawekwa,
Lakini hukumu ikawekwa,
nao watamwondolea mamlaka yake,
nao watamuondolea mamlaka yake, Eh?
kuiua ufalme, kuiua ufalme,
Aha.
samahani. Lakini hukumu itawekwa,
Lakini hukumu ikawekwa,
nao watamwondolea mamlaka yake,
nao watamuondolea mamlaka yake,
kuipoteza na kuiangamiza
kuipoteza na kuiangamiza hata milele.
hata milele. Na ufalme na mamlaka na ukuu wa aliye juu,
Na ufalme na mamlaka na ukuu wa aliye juu,
ufalme wake ni ufalme wa milele.
ufalme wake Ni ufalme wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kitu cha muhimu sana ambacho nataka tuelewe ni kwamba falme hizi zimekuwa zikitawala na ufalme huu unarudi katika mamlakani hivi karibuni, lakini baada ya hizi falme kuna ufalme mwingine ambao ni ufalme wa kudumu ambao ni ufalme wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ufalme huu hauna mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi pamoja nami wangetamani kwamba wakati falme hizi za dunia zitakapokuwa zikiisha wakaweze kuwa katika ufalme wa mbinguni? Wangapi ambao wangeomba Mungu, Mungu, falme hii imeisha, falme hii imeisha, ufalme huu umepita, huu umepita, lakini utarudi tena. Lakini baada ya ufalme huu kutawala kumalizika, nataka katika ufalme ambao ni wa kudumu milele nikaweza kuwa na nafasi huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya hali ambayo tuko, tutasimama tukaweze kuomba. Tunaomba. Babeli ikaanza kutawala, ewe Mungu, kwa kukuruhusiwa ikatawale na wewe. Wamedi na Waajemi wakachukua usukani kwa muda ulioamuliwa. Wayunani pia wakachukua nafasi katika kutawala dunia hii na wakatawala. Baadaye Rumi ya kishenzi na ile ya kidini ikachukua usukani. Hivi karibuni ufalme huu unaenda kuangamizwa. Ombi letu ni tusiangamie miongoni mwao, bali tukaweze kuwa tumeandalika kwa ufalme tunaokuja ambao ni wa milele na milele. Bwana, andaa mioyo yetu. Bwana, tufunze. Bwana, tuelekeze. Tuandae Bwana, turekebishe katika mienendo ya tabia kwa kila hali, ili kwamba tukaweze kuwa tumekubalika katika ufalme wako, kwani ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mungu apate kutubariki.
Amen.